ALIKIBA hataki kusikia maneno maneno, yeye ni kazi juu ya kazi, na nadhani ni kwa sababu ya issue ya riziki. Mwisho wa siku ni lazima wasanii waendelee kutoa ngoma, burudani ziendelee no matter what. It's okay, kuna issue ambazo zina of course ni very sensitive na zinahitaji attention, lakini vile vile wasanii kwa sababu ndo kazi yao, nadhani ALIKIBA ana apply hiyo kwenye kazi yake ya sanaa. ALIKIBA hajali maneno, yeye ameendelea kufumua ngoma tu back to back, na huu mwezi Disemba ni kama vile alikuwa tayari amepanga schedule yake ya kuja na mikwaju tu. Unafahamu hivi karibuni, ni jana kama sio juzi of course, ameachia ngoma yake ya Rafiki, na baada ya hapo ngoma ile, of course ngoma ile ni ya kundi la Kings Music kwa ujumla wao, yuko Abdukiba, ALIKIBA pamoja na Vanilla. So hatujakaa tena vizuri, ALIKIBA ameshusha tena ngoma nyingine inaitwa December, moja kati ya ngoma kali kwelikweli. Ni wimbo ambao unahusu mapenzi, unamuelezea binti ambaye ALIKIBA alikuwa of course anampenda, lakini binti yule jamani, vipi tena kwikwi ama ndo Gen Z ambao hawataki wasanii kutoa mziki tena, hawataki dokta naye aongee kabisa. Okay, so ALIKIBA kwenye hiyo ngoma anamuelezea binti ambaye alikuwa anampenda, na binti huyu alimuahidi ALIKIBA atampea mwezi Desemba. Sasa binti alikuwa analeta miayusho mingi, na ALIKIBA sasa anamkumbusha, bwana vipi, si uliahidi mwezi Desemba utanipa, mbona kimya? Na King anasema kwamba wewe jifanye tu unaringa, mi mwenyewe pia sio mwepesi yani. Unaona, kwa hiyo kupeana mimi na wewe ni kitu wewe pia unapaswa kujivunia kwa sababu mimi sio wa kawaida. So ni wimbo mzuri sana unaelezea kuhusu mapenzi na vitu kama hivi. Alianza kutease kwenye page yake ya Instagram, aliweka pale picha ya mdada na kaka wamegeuziana mgongo, and then akawa juu pale kuna alama ya kopa ambalo limepasuka, broken heart. Kwa hiyo baada ya muda akaachia ngoma, haijapita hata masaa 5 wimbo umetoka huo. So ukipata time utausikiliza, lakini hoja yangu kuu na kitu ambacho kimenifanya nije hapa kuzungumza ni namna ambavyo comment za mashabiki mbalimbali wa muziki zilivyokuwa zikidondoshwa. Watu wengi ni kama vile wamesurrender sasa, wale ambao wanasema kwamba hakuna msanii tutamsupport anapotoa ngoma. Baada ya ngoma hii watu wengi kwenye YouTube channel ya ALIKIBA wameonekana kumsupport, na wengine wakasema kwamba bwana wewe tumekusamehe, lakini yule ambaye amewaita wasanii wenzake makenge tutaendelea kukunja. Mojawapo huyu anaitwa Isa Isa kupitia YouTube channel ya ALIKIBA anasema huyo ndo msanii pekee tuliomsamehe Desemba. Mwingine Lucia Azimio akasema leo nimekuwa wa kwanza jamani, anamaanisha kutazama. Mwingine anasema mashabiki wa kweli tujuane hapa. Huyu anasema King humu ndani umenyoosha. Huyu mwingine anaitwa Moha anasema mwezi wa Disemba ni holiday kali, King Kiba never disappoints. Unaona eh? Alafu kuna comment hizi. Huyu anasema Salum Damu anasema baada ya Davido basi respect apewe King, sio yule kenge. Au mwasemaje wenzangu Gen Z, nipeni like zangu hapa wanangu. Watu wakashuka pale chini wakawa na comment. Ngoja nikusomee moja kati ya comment ambazo hizo reply watu ambao walikuwa wameshuka hapo chini, wao wanasemaje juu ya wimbo huu wa ALIKIBA, wao wanazungumza kitu gani? Umeona bwana. By the way, comment ni nyingi sana. Huyu anasema kaka, kwa kuwa uliomba msamaha basi tumekusamehe, like hapa wanangu. Na wengine hapa kuna reply hizi. Mmoja anauliza hapa una uhakika? Mwingine anasema pamoja sana. Mwingine anasema bwana mapema kabisa tumemsamehe. Huyu anasema acha wakome, wametudharau sana mabosi wao. Huyu anasema kumechangamka sasa wakuu. Unaona comment za namna hiyo. Naitafuta ile ambayo ile ya mwanzo ile iko wapi ile imenipiga chenga hapa siioni. Huyu anasema fundi hapangiwi kwa kila kitu, kama zimekufurahisha melody za mfalme like hapa guys. Anasema mimi hapa wa kwanza leo kutoka Kenya, tunakupenda sana ALIKIBA. Kaka unatisha, naomba like zangu. Huyu ndo msanii pekee tuliomsamea Disemba ile nimekusomea tayari. Huyu anasema sawa bro, Mungu aendelee kukupa uzima na kuombea mema. King Kiba endelea kufanya kazi. Hatari kweli kweli. So ALIKIBA amekuja na ngoma mbili. Hivi ndivyo ambavyo mwitikio umetokea huko.
Kwa nini watu wanamshadadia ALIKIBA na wala sio wasanii wengine? Sio DIAMOND na wala sio Harmonize. ALIKIBA wamempa green light ya kuendelea kufanya kazi zake, wala sio DIAMOND. Watu wanasema bwana DIAMOND tutakuonyesha, na hata chuki kubwa ama ugomvi mkubwa wa Tanzania unaweza ukaona umebezi zaidi kwa DIAMOND. Unadhani kwa nini DIAMOND na sio ALIKIBA, sio msanii mwingine? Je, ngoma hii ya Disemba kutokana na ukali wake ndio ambayo imefanya watu wa mbalimbali ama mashabiki wamsamehe na wamruhusu kuendelea kufanya sanaa? Drop your comment kupitia Upupupodcast. Mimi naitwa Dr. Upupu.